So this lady is from Kenya ambaye alisafiri kwenda zake America na kufanya kazi.
From deep inside my heart,
Tuweze kumsikiliza.
it would have been better nikikimbia na files kwa court than kupanguza matako za watu wa Amerika. It's not fun. There are times unaingia mtu amehara, machozi tu inakutoka, but you have to do that at the moment, of course, until nimalize shule so that I can be able to practice in the US. People don't understand what we go through. You know, people think life tu ni smooth, ni nywe. We enjoy doing the kind of jobs we are doing. We don't. If only our government would have done something, believe me, singekuwa America, ningekuwa home. Can you imagine kupanguza rasa ya mtoto mdogo na ni mtoto wenyu na inakuuma? So imagine kupanguza rasa ya mtu mzima mwenye si wenyu and you think it's fun. Trust me, I'll rather nikimbishane na files Kenya kama pesa iko. But tuko hapa kwa sababu tunataka hizo pesa, si ndio? That is the bitter truth that people don't want to understand. We don't want to be here. The situations ndio zimetuweka hapa, or rather situation ndio imetuweka hapa.
Mchezo. Not a joke.
Situation gani? Pesa. I don't know. Sijui nitakwambia vipi ndio uelewe, but it is what it is. And those people who are about to ask me, mbona usifanye kazi ya shule yenye kosi yenye ulifanya? When you get here, your certificate is nonsense until you fix it. Like me, I have to go back to school, do my masters, ndio niingie nifanye bar exams. It's a whole process. It's not a one year thing. It's gonna take me 5 years, 6 years, ndio nianze kupractice America. So what do you do? You go for the available one because bills zitakumaliza kama hauwezi fanya hiyo kazi or whatever job that you would decide to pick. But they are always worst jobs. I'm just being honest.
Inaendea madenge wenye wanapigwa miti kwa rasa. Hii message iende madenge na iende wanaume wenye wanapigwa miti kwa mahagation. Na usikiza hapa na usikize vizuri. Nataka nikuulize swali na ukuwe very honest. Ushaikutana na maguka ati kwa utoi wao walikuwa sim tu, walikuwa na filanaga mbaya sana, hizo mahagation mbaya no mare, ati bado watembea pamoja na mkongojo, I love you. Ushaikutana nao? Hautawahi, because that's not nature. Never ever will you ever meet them. Ushaikutana na videmu viwili vimezeeka vishosho, ati vilikuwa vinapiganaga mafinga vikiwa vitoi, ati hapo age of 23, 37, hata 50 una claim, mimi ni lele, mimi ni lele.
Ah,
Ushaiwacheki? Hautawahi. Na usikiza hapa, kitu yenye udem atuambii ni kwamba huko Amerika wana
wanasema ukiviona vyaelea ujue vimeundwa, na huo ndo msemo wa Waswahili ambao wapo kwenye mji kwa sasa.
gava inachukua care of una so Waafrika wengi wenye wanatokanga Wakenya wengi mademu wanaenda kuosha kuosha, wanafanywa nini,
Yani wherever we do see these ladies and ladies, whenever we see these ladies outside there working, si kila mtu anaenjoy.
zishafinywa, zishatolewa, zile zinanunuliwa. So msee inaitwa
Nitasema hivyo yani, kuna mixed reaction fulani ambayo naipata kutokana na hii story because we have two lessons to learn from this story.
na young man here, naona kuna mtu anajiita Maji Nairobi, eh? Naona sijui kuna mtu mwingine anajiita nini huko nini nini nini.
Kuna majambo mawili ama nitasema kuna vitu mbili ambavyo tunafaa tujifunze kutokana na hii historia ya huyu mdada wetu ambaye yuko Amerika sasa hivi.
Tuko hapa Kenya, gava ichukuliagi mtu care hapa, wewe ndio ujipange na ili mtu tayari na kila kitu, bado unafungwa ati anything to me do.
First of all, kazi kujitolea, kazi kujitolea na kazi ambayo watu wanaifanya kule hatuwezi tukajua ni kazi gani.
Nakwambia utarudi kwa hiyo block na utarudi kwa hiyo block na mashida mingi zenye huwezi sema.
Tunaona tu wakitumia watu pesa ama tunaona tu wakienjoy kwenye ma TikTok, tunaona tu wakienjoy wakienda zao mabash, lakini wengi wao
Utarudi kwa hiyo block na mashida nyingi zenye huwezi sema.
Acha nikuambie everything
Hawajatuonyesha zile kazi ambazo anafanya. Lakini huyu mdada wetu amekuja akafunguka live hadharani na kutuonyesha ile kazi ama kutuambia ile kazi ambayo yeye yaifanya na ule uchungu ambao yapitia kufanya ile kazi, na kwa sababu ni maokoto yatafuta ambayo nchini kwake amekosa kuyapata, inamlazimu ajilazimishe hivyo hivyo kufanya ile kazi bila kupenda kwake.
tunaambiwaga, every action has a reaction. Every action has a reaction. So wewe peleka kundule la kwako huko, uende ukasokotwe, unajisokota sokota huko. Wewe ni dem, unajisokota sokota. Utafika age, mazee, hauna hiyo pesa, number one. Number two, gava it doesn't care and it won't take care of you.
That is one. Second, tunaanza kujiuliza these people, hawa watu ambao yasema yawaosha kule nyuma kwa sababu ya kuharisha ama yawafanyia hizo manini zote kule nyuma kwa sababu ya kuharisha.
Utakuwa umebaki solo na wenye walikuchocha kama ulikuwa unakula mwenzako haga na mwenzako anakula haga, yeye pia ameenda kutafuta help yake huko, kazi ni kunuka mashonde, shikilia shonde cheka.
Do you know the reason? Mnajua sababu ni gani?
Hiyo ndio kitu dem hajakuambia.
Najua ina act kama matusi, itasikika kama matusi ama itaonekana kama matusi, lakini itabidi we bear with it so that we can listen to this guy.
Ndio maana US watu wengi tu wanatoka huku Kenya, wengine wanatoka kila mahali kwenda kufanya nini? Kwenda kuosha haga za wazungu. Were provided with what we call sijui ni social care ama ni what. Gava inachukulia wagonjwa wake serious na ina take care of them. Unaget? So Waafrika wengi wenye wanatoka hapa, mablacks, Wakenya wengi, kazi yenyu ni kwenda kuosha mikundu zenye zilifanywa nini? Mikunyi zenye zishafinywa, zishatobolewa, zile zimeharibiwa. So msee zishikilia shonde, inaitwaga anal fistula. Now young man here, eh? Naona kuna mtu anajiita Manzi wa Nairobi, eh? Naona sijui kuna mtu mwingine anajiita nini kinachoku nini nini nini. Uko hapa Kenya. Gava ichukuliage mtu care hapa. We ni ujipange. Na hii limited economy yenye inaharibu kila kitu, uko pale unafungua haga ati anything to move out of the block. Nakwambia utarudi kwa hiyo block. Na utarudi kwa hiyo block na mashida mingi zenye huwezi sort. Utarudi kwa hiyo block na mashida nyingi zenye huwezi sort, my friend. Acha nikuambie, everything that we do, tunaambiwagwa every action has a reaction. Every action has a reaction. So wewe peleka kundule la kwako huko, uende ukasokotwe, unajisokota sokota huko. We ni dem, eh, unajisokota sokota. Utafika age, mazee, hauna hiyo pesa, number one. Number two, gava it doesn't care and it won't take care of you. And number three, utakuwa umebaki solo na wenye walikuchocha kila mtu. Kama ulikuwa unakula mwenzako haga na mwenzako anakukula haga, yeye pia ameenda kutafuta help yake huko, kazi ni kunuka mashonde. Hezi shikilia shonde, huwezi cheka. Hiyo ndio kitu dem hajakuambia. Ndio maana US watu wengi tu wanatoka huku Kenya, wengine wanatoka kila mahali kwenda kufanya nini? Wanaenda kuosha haga za wazungu. Juu hao waliona reproductive system sio kitu ya maana sana, anataka digestive system. Akamess na digestive system. Eh? Ile rectum, ile anus, my friend, those are digestive system. Wewe unajifanya umekuwa mjanja sana, tuko knowledgeable. Eh? Unafikiria tunaweza exploit mwili yako. Una go against nature. Brother, utajipata peke yako kwa giza. Kazi ni kumwaga shonde. Niko sure hata hawa wenye wanakuwa taken care of wanajionea aibu, ni wenye wezi bonga. Yaani wanasikia tu kulia ndani ya roho zao, they are very miserable. Jue kazi yako ni shonde mwagation. Hakuna kitu kingine unaweza do better. Ukisha dish shonde yako inamwagika tu straight out kundule. E. Wake up, bro. God hajaikosea. Nature always wins.